Mama. Vipi mama?
Salama vipi? Mbona unahema?
Mama, huko nilikotoka si kwema. Baba yupo kwanza?
Babako hayupo, kaenda kazini saizi. Kuna nini tena?
Mama, nyumbani mwanangu anaumwa hatari.
Anasumbuliwa na nini mwanangu?
Yaani anachemka mwili, mtoto amelegea. Mama, nimeogopa.
Nini kinachomsumbua?
Sijui. Sasa mama, mimi nilikuwa naomba kama una chochote kitu hapo, naomba nisaidie nipeleke mwanangu hospitalini.
Mwanangu, mimi mwenyewe sina hata kitu ndani mwanangu. Yaani sina hata shilingi 10 mwanangu.
Mama, ni stili mimi mwanamke mwenzio. Mtoto kazidiwa.
Lakini sikuna ile pesa alokupa babako juzi. Kwa nini usichukue kiasi kidogo kampelekea mtoto hospitali?
Nakuomba kitu kimoja. Nikirudi kutoka hospitalini tutaongea kuhusu ile hela. Naomba tu nisaidie.
Ningekuwa hata na kiasi kidogo ningekusaidia mwanangu. Sina hata shilingi 10 mwanangu. Jitahidi nikachukua pesa tu ile ile mpelekee mtoto hospitali mwanangu.
Sawa mama, nashukuru.
Matayo.
Ah, Devi vipi?
Safi.
Shwari.
Mbona upo peke yako kwenye mazingira haya?
Naam.
Ndugu yangu bwana Matayo.
Naam.
Wewe mimi rafiki yangu.
Kweli
Tena sana. Mimi nimetokea nyumbani kwako kama dakika 10 zilizoisha.
Sawa.
Nyumbani kuna matatizo.
Nyumbani kwangu kuna matatizo?
Nyumbani kwako kuna matatizo.
Matatizo gani?
Yaani ni vyema ufike.
Sasa hivi ndo umetoka nyumbani alafu kuna matatizo makubwa.
Yaani dakika 10 zilizopita. Yaani kila sehemu nimtafute, yuko wapi? Yuko wapi? Ndio maana nikaja kukutafuta.
Si, acha basi nisogee nisipoteze muda kama
Basi sawa, kama kutakuwa kuna tatizo lingine tutaambizana vizuri.
Acha basi nipige mkato hapa niwahi.
Basi sawa bwana.